Kwanza, Yesu hajawahi kubariki pombe. Cha pili, kuna watu mlikuwa mnalewa kabla mjaokoka, si mpo? Msianze kunywa vinywaji vinaofanana na pombe eti kisa viko katika nani alcohol. Unasikia kiu ya pombe, umeokoka, unachofanya kwenda kununua Malta. Jamani, hivi Malta sinafanana pombe? Nasema hivi, mimi Msimbe nilivuta bangi, nikavuta sigara, nikanywa na Toto Paki aka Kiloba. Baada ya kuokoka tu nilibadilishwa. Nikisikia harufu ya bangi nasikia kichefuchefu, nikisikia harufu ya sigara. Kuna likiwanda fulani ukienda hivi, napitaga pale nafanya hivi na pikipiki, wapi? Maana ni zoni ya tumbaku. Ila kuna watu wakipita pale nasikia. Waliobadilishwa wanageuka moja kwa moja katika Kristo Yesu. Usitafute vinywaji vinavyofanana fanana na pombe kujiliwaza. Acha kunywa juisi kwa jina la Yesu na utakufa. Ninamhubiri mfalme wa wafalme, akiingia ndani ya maisha ya mtu anakufanya kiumbe kipya. Hakuna pombe wala vinavyofanana na pombe, hakuna bangi wala kinachofanana na bangi, hakuna bongo flavor wala kinachofanana na bongo flavor. Walokole mpo, Yesu tunaye na tunatamba naye wanangu.